Cheki machaji na manyonyo hizi. Najua kuna wasee wangu wanafollow hii page yetu ya Malcolm. Mimi wanasema hii page si yangu. Hii ni yetu jo. Najua kuna wasee wata win green card jo. Eh. Na mimi kwanza naomba mpate hiyo shughuli man. Unacheki? So mimi nawaambia mkishafika hii area jo, lazima tukue wajanja manze. Unaona? Unaona hii form ya kujichocha sijui nini nini. Tuache hiyo form. Tena usikuwe na mentality ati unakuja kuwa tajiri, hapana. Kuwa na mentality yenyewe unakuja hapa kudevelop life yako. Unakuja hapa kufika new heights. Unaona? Mentally, vitu kaa hizo juu sasa tunataka man. Unaona? Juu ukikuwa na mentality kama hiyo utapata vitu zingine zitajialign tu mdogo mdogo tu pole pole. Cheki, usiwahi kuja hapa ujingise kwa system yenye naona hapa ya madeni. Yes, wacha nikushow. Deni ni poa kama unajua kucheza nayo. Lakini unakaa umeingia kwa credit card, umechukua gari, unapata mtu unalipa car loan kila mwisho wa mwezi so 7. Bado unalipia insurance ya kaa so 3. Bado unaishi kwa nyumba sijui unalipa nini thao 2. Hebu check hizo expenses zote mtu wangu. Ndio maana unasikia mtu anasema oh bills ni noma America. Hapana, ni kujipanga jo. Wewe unasema nini? Ukikaa muishi tu way below means utapata unaishi fiti. Unacheki? Alafu unajua ukikaa unaamuaje? Kama tuseme wewe ni chaji bado hujaoa bado wewe ni barubaru, unaweza amua uingie military mtu wangu. Juu kwa hivyo ukishachapa tu miaka yako 3, benefits ni mingi. Utasomeshwa bure, healthcare, vitu kama hizo man. So unapata unajiendeleza. Ama kama unaona hiyo ni umblena, wewe unataka uende mbio mbaya, unaingia hii shughuli yangu man. Unaamua kuweka dere. Wacha nikushow. Unajua kuna time niliwaambia ukiwa kadere unaamua kuchapa miaka ngapi? Mbwegze. Ina hizi miaka mbwegze mtu wangu, ishi ndani ya hiyo nini moshogi. Cheki, unajua mbona niambia ishi ndani ya hiyo moshogi? Unapata utacut expenses zote in 2 years, utakuwa far ahead than mtu amekuja hapa amekaa miaka 6 mwenye ako na madeni mingi. Mimi nakwambia ukweli. Kama mtu ishi tu hapa, ishi ndani ya hiyo nini moshogi. Sitaki kujua kama wewe ni dem ama hata kama wewe ni dem ama ni boy, bado unaweza endesha truck. Na kwa hiyo miaka 2 unaanza kukuwa na strategy ya kutoka kwa trucking. Juu huwezi piga hii shughuli miaka mingi. Unakuwa na strategy unasema ni aje? Itafika certain point nitoke truck niende nifanye sasa shughuli nyingine. Maybe utakuwa unataka kukaa my area sasa. Ume rent ka nyumba mahali. So unadu hivi, unaingia chuo jo, unaingia shule. Juu hiyo truck unapata per day unaendesha 8-9 hours. Uko na a lot of nini time ya kusoma, uko na a lot of time ya kujidevelop mentally, ya kujidevelop hapa na pale jo. Chukua class ya finance mtu wangu, chukua class ya trading na forex, chukua hizo maklasi jo. Ama amua chukua, amua ukue wherever, web developer, amua ukue classes ni mingi online buda. Ndakushow ma university zenye unalipa pesa nyingine kidogo hadi wewe mwenyewe unashangaa na unapata degree legit. Legit. Juu uzuri ya US inakufanya ukue kwenye unataka. Kuja msee wa mukue pilot bana. Niko naona pale kwa Kenya kuwa pilot ni noma, unakuja hapa budo unakuwa pilot. Ai, si ndio? So ukibarikiwa manzo upatie opportunity. We fikiria venye utajipanga. Unapata saa zingine mtu amekuja hapa na familia yake. Unajua saa zingine naonanga familia mingi watu wanaachana juu ya pressure. Juu huwa anafanya kazi hivi nini nini watu wasiki, once venye tu mko Kenya na muwin, anzeni kuongea hii mambo. Lazima mkikuja hapa mkuwe mnasikizana, mna act as a unit. Si madamu unapata anafanya anapiga shughuli yake, mzae shughuli yake, unapata mmeachana jo. Unacheki? We, si tukam tukuwe na hiyo nini ya kujiendeleza. Tusikuje tuanze kuchachisha tunataka kuonesha sijui nani. Hiyo ufala waacha. Alafu pia tukikam, najua watu wengi wanakuanga, oh wacha nikuje niende nibai mashamba Kenya nifanye nini? Cheki, wacha nikuambie kitu moja. Uki-invest mali unaishi ni way more important. Unajua kwa nini? Juu investment utakuwa unaiona. Unacheki? So okay, si vibaya wewe wenye wana invest Kenya, lakini mimi unasema invest hapa kwanza, return on investment ni kitu muhimu sana. Juu hapo unaipata mbio mbio. Ushaipata hii hapa, ndio sasa utafikiria mtaa kwanza jo. Usikuje ati pesa yako ya kwanza unatupa sijui wapi. Achana hiyo ufala jo. Chapata miaka 5 invest hapa, fanya mashughuli zako hapa mwana. Alafu sasa ndio mtaa. Juu wewe niambie unaanza kujenga maploti Kenya na uko hapa.
Hii itakupiga stress, mtu wangu. Naonanga watu wanajenga kama vitu kwa zinapiga stress. Mara sijui simiti imeibiwa na uko US. But hiyo ni wewe jo. So iko hivyo watu wangu jo, msitake jua.